Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Naitwa Chicharito JR. Nikome subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Baada ya kiungo wa klabu ya Yanga Feitoto kutuma barua ya kutaka kuvunja mkataba wake na kurejesha fedha ambazo ni kiasi cha shilingi milioni 112 kwa kufuata taratibu za kimkataba. Na taarifa ambayo imeripotiwa ni kwamba hii yote ni kutokana na klabu ya Azam kumhitaji mchezaji huyo, na taarifa ni kwamba Azam wamempa mkataba wa miaka 3 ambao Feitoto ameusaini kabisa, yani tayari kila kitu kimeshakwisha. Kwa upande wa klabu ya Yanga wameonesha kutokuwa na utayari licha ya Feitoto kufuata taratibu za kimkataba ambazo waliingia kabla. Sasa swala hilo limewafanya uongozi wa klabu ya Yanga kufikisha malalamiko kwa haraka. Wamepeleka malalamiko shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, na ameweza kueleza kwamba endapo majibu yasipotolewa kwa haraka basi watapeleka pia malalamiko CAS. Tunafahamu huko ndio kamati ya sheria hadhi ya wachezaji CAS, ambao ndio watafuatilia kuhusiana na mkataba wa klabu ya Yanga pamoja na Feitoto. Lakini ukifata taratibu unaweza kuona ni yale yale ya Bernard Morrison yanaweza yakawa yameishia hapo. Sasa Patrick Simon ambaye ni wakili ndani ya klabu ya Yanga ameweza kuandika maneno machache kuhusiana na Feitoto kwenda klabu ya Azam. Ameandika maneno haya: nimepigiwa simu nyingi mno, kila mtu akitaka kujua sintofahamu ya mchezaji wetu Feitoto. Kwa kuwa nipo likizo, sitaweza kujibu kila mtu, bali nitasema yafuatayo. Moja, mkataba ya wachezaji ni standard ya FIFA na vipengele vyake vyote ni kwa mujibu wa sheria ya FIFA, Regulation on Status and Transfer for Players. Mikataba hii imeanza kutumika toka mwaka 2002 kufuatia migogoro kadhaa ya wachezaji na vilabu. Kila mkataba ili utambulike na FIFA lazima uwe na kipengele cha kuvunja mkataba husika. Mazingira ya kuvunja mkataba yameainishwa wazi kabisa. Kama hakuna just cause reason, mchezaji anaweza kuondoka kwa njia ya uhamisho tu, na masharti ya uhamisho yapo kwenye kipengele cha 18 cha mkataba wa Feitoto. 4. Kuna tofauti kati ya kuvunja mkataba na kununua mkataba. Kuvunja mkataba lazima sababu zilizoainishwa na FIFA ziwepo. Kununua mkataba ni kulipa hela ya release clause. Je, Feitoto anaweza kununua mkataba wake na kuondoka? Jibu ni ndio. Sheria ya FIFA inaruhusu mchezaji kununua mkataba wake kwa kuzingatia release clause, na kipengele hicho kipo wazi kwenye mkataba wa Feitoto, kipengele cha 18, na gharama yake iko wazi. Kilichofanyika ni uhuni tu. Fei ni mchezaji halali wa Yanga. NB, naomba wana Yanga tusihamishe focus kwenye mchezo wetu wa Jumapili. Alama tatu za Azam FC ni muhimu sana. Mambo yapo namna hiyo. Patrick Simon wakili ameweza kuweka kitu, lakini kila nikitazama naona Feitoto hii kitu anaweza kaiwini, kwa sababu mambo ya mikataba hii milioni 100, huenda watu wengi tulikuwa tunaamini kwamba hakuna klabu ambayo inaweza ikatoa tu, lakini ndio hivyo bwana, watu wametoa fedha, tupeni mchezaji. Unalipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho kinaendelea baina ya Feitoto na Yanga? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Unadhani atakwenda Azam kweli kweli au mambo yanaweza kuishia njiani? Toa maoni yako nami nitapitia. Nikuombe tu subscribe kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante.